الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث الثامن في إثبات العلو لله وصفات أخرى. Bila shaka tumefika hapa, tuko kwenye darsa ya aqida, yani masala ya i'tiqadi, katika kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, katika hadithi ya nane, yani katika upande wa hadithi, baada ya kuwa tumemaliza upande wa ayat, kwa upande wa ahadithi sasa akhbar. Hadithi ya nane inazungumzia kuthibitisha uluullah, inazungumzia kuhusu Allah tabaraka wa taala kwamba yuko juu. Pia wa sifatun ukhra, ithbatu aluluwi lillahi wa sifatin ukhra, kuthibitisha kuwa juu kwa Allah na sifa nyinginezo. Miongoni mwa hadithi hizo ni kauli yake sallallahu alaihi wasallam fi ruqyati almaridh, katika kumfanyia ruqya mgonjwa. Katika aliyoyasema amesema, rabbana Allahu alladhi fi ssamaa, ewe Allah mola wetu, ewe mola wetu Allah ambaye yuko mbinguni, ambaye yuko juu. Taqaddasa ismuk, limetakasika jina lako. Taqaddasa ismuk, limetakasika jina lako. Taqaddasa kama ni tahur, taqaddasa ismuk ay tahur, limetaharika, limetakasika jina lako. Amruka fi samai wal ardi, amri yako iko mbinguni na ardhini. Amri yako iko mbinguni na ardhini. Kama rahmatuka fi samaa, na rehma yako kama vile ambavyo rehma yako iko mbinguni. Kafu ni taalili hapo. Kama vile ambavyo rahma yako iko mbinguni, ij'al rahmataka fil ardi, basi ijalie iweke rehma yako ardhini. Kama vile ambavyo rahma yako iko mbinguni, iko juu, basi pia iweke ardhini. Ighfir lana hubana wa khatayana, tusamehe sisi makosa yetu, madhambi makubwa na madhambi madogo. Tusamehe sisi madhambi makubwa na madhambi madogo. Anta rabbu tayyibin, wewe ni mola wa watu wazuri. Anzil rahmatan min rahmatik, teremsha rehma miongoni mwa rehma zako. Wa shifaan min shifaik, na uponyo katika uponyo wako. Ala hadha alwaji, kwenye maradhi haya. Fayabraa, ukisema hivyo atapona. Fayabraa.
Atapona, kwa sababu faa hapa ilipo ni faa sababia, ni yabra ni fi'lu mudari mansub bi an mudmara wujuban ba'da fa'i sababiyya, kwa sababu kuna vitu vimetangulia. Kuna hii ni jawabu ya dua, anzil rahmatan min indika au anzil rahmatan fayabra. Tayib, sharh ya hadithi hii. Rabbana Allah, rabbana takdiri yake ni ya rabbana, ndio maana imenasibishwa. Na hivyo sema rabbuna Allah ni mubtada na khabar. Kisema rabbana Allahu alladhi fi as-samaa, takdiri yake ya rabbana, ewe Mola wetu, sababu ni munada, na munada unapokuwa ni mudhaf unakuwa unasibishwa. Kwa hiyo ewe Mola wetu, Allahu, ewe Allah, alladhi fi samaa, uliye juu. Allah yuko juu, mahali shahidi hapo. Taqaddasa ismuk, limetaharika, limetakasika jina lako. Na neno ismu hapo ilipo ni mufrad mudaf, kwa hiyo linaenea majina yote, majina yako yote yametakasika ya Allah. Amruka fi samai wal ard, amri yako iko mbinguni na ardhini, kwa maana amri yako ndiyo inayopita. Ulitakalo wewe ndilo linalotokea, ulitakalo liwe ndilo litakalokuwa, na lile usilolitaka liwe halitakuwa. Amri yako ndiyo inayopita. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, Allah ndiye anayepangilia mambo kutoka mbinguni kwenda ardhini. Kwa hiyo Allah amri yake iko mbinguni na ardhini. Amruka fi samai wal ard, jambo lako amri yako iko mbinguni na iko ardhini. Kama rahmatuka fi samaa ij'al rahmataka fil ard, kama vile ambavyo rehma yako iko mbinguni, basi iweke katika rehma yako katika ardhi, kwa sababu kama vile ambavyo rehma yako iko juu, tunakuomba ya Rabbi iteremshe chini ardhini. Hapa anatawassal kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuiweka rehma juu. Allah tabaraka wa taala ameweka rahma yake juu, kwa anatawassal aiweke ardhini, pamoja na kwamba rahma ya Allah iko ardhini kama vile ambavyo iko juu. Rehma ya Allah iko popote pale, sababu rehma yake imewaenea waja wake wote, lakini watu kila mmoja anahitajia rahma kwa kadri. Mgonjwa anahitajia zaidi rahma ya Allah tabaraka wa taala, na Allah ni arhamur rahimin. Kisha asema ighfir lana hubana wa khatayana, tusamehe sisi makosa yetu. Alghafru maana yake ni sitru dhamb watajawuz anhu. Ghafru maana yake ni kuisitiri dhambi. Mtu anapokuwa na dhambi, basi Allah anakuomba uisitiri, yani alghafru maana yake satruhu, kuisitiri, watajawuz anhu, na kuisamehe. Kwa hiyo ighfir lana, tusamehe sisi, tusitiri sisi na utusamehe. Hubana, hub ni kabairu lithmi, hub ni yale madhambi makubwa. Ighfir lana hubana wa khatayana, wal khataya saghairu dhunub, khataya ni yale madhambi madogo. Tafsiri hii inatumika itakapokuwa maneno haya mawili yamekuja kwa pamoja, ighfir lana hubana wa khatayana, lakini kila moja likija peke yake basi linakusanya madhambi madogo na makubwa. Alkhataya pia na mara nyingine ina maana ya kabairu dhunub. Pia vile vile neno as-sayyiat, Inakusanya, inapokuja peke yake inakuja kwa maana ya kabairu dhunub wa saghairuha. Lakini mfano katika kauli yake Taala aliposema in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha na yale makubwa mliyokatazwa tutawasameheni madhambi madogo, madhambi yenu madogo. Sayiati ikatafsiriwa kwa maana ya madhambi madogo, lakini ikija peke yake yashmalu alkabaira wasaghaira. Man jaa bilhasanati falahu khairun minha wa man jaa bisayyi'ah, na yule atakayefanya ovu. Kwa hiyo sayyi'a inakuwa tashmalu alkabira wassaghira. Kwa maneno haya yalivyo, inapokuja yakiwekwa pamoja, kila moja linabeba maana tofauti, na kila moja linapokuja peke yake basi linakusanya na maana ya mwenzake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua akawa anasema tusamehe madhambi yetu makubwa na madhambi yetu madogo, kwa sababu mtu anapopata msamaha wa Allah tabaraka wa taala anastahiki kupata kile anachokitaka, kwa sababu mara nyingine au mara nyingi inatokea madhambi yanamsababishia mtu madhila katika ardhi, akapata makrub, karb, akapata mateso na shida ardhini kwa sababu ya madhambi. Allah mara nyingi huadhibu watu kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo ukipata maghfira ya Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kupata taufiki yake subhana, na ni sababu ya kupata rahma yake subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo, ikiwa maghfira hakuna, na pengine rahma ya Allah kwako ikawa haiko kwa sababu ya madhambi. Mara ngapi watu wanazuiliwa kheri kwa sababu ya madhambi? Mara ngapi watu wanapata matatizo kwa sababu ya madhambi? Sasa kabla haja kutokea hayo, ukumbuke kwamba kuna kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, na umwombe asikuadhibu kwa madhambi, kwa sababu Allah lau kama anawapatiliza watu kwa matendo wanayoyafanya asingebakia mtu katika ardhi. Ushahidi?
الله الناس بما كسبوا لو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك.
Naam, law yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka fi dhahriha ala dhahriha min dabba, lau kwamba Allah tabaraka wa taala angewapatiliza watu, lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau Allah tabaraka wa taala angekuwa anawachukulia watu kwa yale walioyachuma, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingeacha juu ya mgongo wa ardhi mnyama wa sampuli yoyote, watu wote wangeangamia. Yani ukifanya kosa umeshaangamia, pasingekuwa na mtu. Aya nyingine kama hiyo, wala yuajilu Allahu an-nasa, yasemaje aya? Nimesahau. Sheikh Abdurrahman yasemaje aya? Kuna law yuajilu Allahu an-nasa sharra istijalahum, sharra istijalahum, sio iko hiyo, na kuna law yuajilu Allahu an-nasa bidhulmihim, sio wala yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, hiyo moja. Alafu law yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, hiyo katika sura gani? Sura An-Nahl. Na ile nyingine Sura Fatir. Almuhimu, lau kwamba watu watapatilizwa kwa madhambi, kila mmoja akalipwa Akaadhibiwa kwa sababu ya dhambi aliyofanya, hakuna angebakia katika ardhi. Na kitu kinachonusuru watu ni kuomba msamaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kuomba msamaha katika maombi yake katika ruqya. Kisha anasema anta rabbu tayyibin, wewe ni Mola wa wazuri. Kwa hiyo hii ni rububia khasa, wa ila Allah tabaraka wa taala ni rabbu kulli shay'in, ni Mola wa kila kitu, lakini rububia khasa. Na ina maana wakati mwingine inapokuja kama hivyo kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala hupatiliza na huwapa taufiki waja wake wema. Na at-tayyibuna muradi wake ni mu'minun, kullu mu'min ni tayyib, kila mu'min yeye ni mzuri. Kwa hiyo kusema anta rabbu at-tayyibin, anatawassal kwa rububia khasa, kwamba mkubalie maombi kwa kumponya maradhi, kwa sababu wewe ndiye Mola wa wazuri. Anzil rahmatan min rahmatika wa shifaan min shifaika ala hadha alwaji, teremsha rehma miongoni mwa rehma zako na uponyo katika uponyo wako juu ya maradhi haya. Na tunafahamu kwamba rahma ni sifa miongoni mwa sifa zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo rahma ambayo ni sifa katika sifa zake sio makhluqa, sio kiumbe. Na rahma ambayo ni makhluqa ni ile athari ya rahma, athari ya rahma ambayo huitwa pia vile rahma. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen akataja hadithi katika miongoni mwa hadithi al-Qudsiyya, Allah aliposema kuiambia pepo, anta rahmati arhamu bika man asha, wewe ni rehma yangu, nitahurumia au nitawarehemu kwako wewe kwa sababu yako wewe waja wangu. Na janna ni makhluqa, lakini ndani ya janna kuna atharu rahmatillah. Kwa hiyo rahma inayofanywa itlaq kwa maana ya athari ya rahma, rahma hiyo ni makhluqa. Ama tukisema rahma kwa maana ya sifa miongoni mwa sifa za Allah, rahma si makhluqa. Mnaelewa? Najua baadhi yenu mmeelewa, baadhi hawajaelewa kutokana na utofauti wa maarifa. Lakini tuchukulie tu kwamba rahma ni katika sifa za Allah. Wa rabbuka alghafuru dhurrahma, na Mola wako ni mwingi wa msamaha mwenye rehma. Allah anasifika kwa huruma katika sifa zake, ana sifa ya huruma kwa waja wake kuliko chochote kinavyohurumia chochote, kuliko mama anavyomhurumia mwanawe. Rehma ya Allah ni ashad na ausaa, haikadiriwi. Na lau kwamba sio rehma yake, huruma yake kwetu, angeshatuangamiza, kwa sababu yeye anaruzuku lakini anaasiwa. Yeye anaruzuku, anaabudiwa mwingine. Yeye ndiye aliyeumba, wengine wanaabudiwa. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa rahma yake anatupa muda, yule anayekosa akitaka msamaha anamsamehe. Hizo ni katika athari kubwa za rehma zake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi ya 8, inatuthibitishia sifa nyingi miongoni mwa sifa za Allah, lakini moja katika hizo ni sifa ya kuwa Allah yuko juu. Hii ni sifa ya dhati ya Allah. Allah tabaraka wa taala yuko juu. Ukiulizwa aina Allah, Allah yuko wapi? Sema Allah fi samaa. Zimekuja aya chungu nzima ndani ya Qur'ani kuthibitisha hilo, kinyume na watu wengine wanavyoitakidi. Ukimuuliza aina Allah, atakwambia Allah fi kulli makan. Yuko wapi Allah? Akwambia Allah yuko mahali popote. Maneno hayo yako kinyume na aya, maneno hayo yako kinyume na sunna, bali yako kinyume na akili iliyosalimika. Tumeelewana? Maneno hayo yako kinyume na aya, kwa sababu aya zinaonyesha kwamba Allah yuko juu. Hadithi halikadhalika, kama tunavyosoma katika hadithi na aya tumetangulia kuzisoma huko nyuma. Na Akili tu huwezi kusema Allah yuko kila, kila mahali, yuko kwenye mifuko ya makoti, kwenye mifuko ya suruali, kwenye mashimo ya choo, kwenye matumbo ya nguruwe, kwamba kila mahali yumo, kingia chooni yumo, kingia huku yuko. Ni akili, jambo ambalo halikubaliani na akili. Sisi tunasema Allah yuko juu na ilmu yake iko kila mahali, anajua kila kitu. Tukisema iko kila mahali, kwa maana ajua kila kitu, ahata bikulli shay'in ilman, Allah amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Wewe hutafanya kitu mahali popote isipokuwa Allah anakijua, anayajua. Ya'lamu ma fi dhamir wa yasma'u, anayajua yaliyomo ndani ya dhamiri na anayasikia. Hata mazungumzo yako unayozungumzisha nafsi yako, mawazo, ile khawatiri zile mawazo na zile fikra zinazopita katika moyo wako, Allah anajua kwamba wewe unazungumza kitu gani. Hiyo ni ilmu ya Allah. Wa idha khalawta biribatin, ha? Wewe unapokuwa faragha na jambo, basi ujue kwamba Allah faragha yako anaijua. Wa idha khalawta biribatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahi min nadhari al-ilahi alladhi fastahi min nadhari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Haya, hadithi nyingine, hadithi ya 9 katika kuthibitisha ulu vile vile kwamba Allah yuko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, ala ta'manuni wa ana aminu man fi as-samaa. Hadithi imepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Ala ta'manuni wa ana aminu man fi as-samaa, kwa nini hamnizingatii kuwa mimi ni mwaminifu? Ndio maana ala ta'manuni, kwa sababu ala iliyokuja hapo, ala ni li'ardi, lilardi, kubembeleza. Ala ta'manuni, kwa nini hamnizingatii kuwa mimi ni mwaminifu? Wa ana aminu man fi samaa, na mimi ni muaminiwa wa yule ambaye yuko juu. Mimi ni muaminiwa kwa maana nimepewa amana na yule aliyeko juu. Ala ta'manuni, hivi kwa nini hamnizingatii kuwa mimi ni muaminifu? Maana yake nizingatieni kuwa mimi ni muaminifu. Limadha? Wa ana aminu man fi samaa, kwa sababu mimi ni muaminiwa, nimeaminiwa na yule aliyeko juu. As-samaa bimaana al-ulu. As-samaa maana yake katika maana ya as-samaa ni juu. Hata saqfu al-bait inaitwa as-samaa, paa la nyumba inaitwa samaa. As-samaa kullu ma fawqak, kila kilichoko juu yako ni samaa kwa itlaq, lakini ikija namna hiyo. Lakini mara nyingine ikija inakusudiwa zile al-ajramu as-sab'a, majengo saba ambayo yako juu, la kwanza, la pili mpaka la saba. Kwa hiyo niaminini mimi, kwa sababu mimi nimeaminiwa na aliyeko juu. Katika lugha kuna ishkali hapa, kwa sababu imekuja ala ta'manuni, ilikuwa sawasawa je ala ta'manunani, kwa sababu nuni moja ilikuja hapo ni nuni ya wiqaya, nuni ya fiili haiko, kwa sababu hizi katika af'ali al-khamsa, ta'manuna, ta'manuna. Sasa ukiingiza nuni nyingine na ya inakuwa ni nuni ya wiqaya na nyingine ya mutakallim. Na nuni ya wiqaya, nuni ya fiili kama hii katika af'ali al-khamsa inaondoshwa itakapokuwa imeingiwa nasib au jazim, na hapa la nasib wala jazim. Kwa hiyo huu ni mushkili katika lugha. Kwa nini isiwe ala ta'manunani, badala yake imekuwa ala ta'manuni? Kwa sababu ya mutakallim inahitaji nunu alwiqaya. Wa baada asema wa qabla ya nafsi ma'a alfi'li iltuzim Nunu wiqayatin walaysi qad nudhim, sio? Ibn Malik anasema wa qabla ya nafsi ma'a al-fi'li iltuzim nunu wiqaya walaysi qad nuzim qad luzim qad nudhim walaitani fasha walaiti nadara wa ma la'alla akis wa kun mukhayyara. Kwa ala ta'manunani, ilikuwa iwe namna hiyo. Jawabu ni kwamba nuni ya wiqaya ikiambatana, nuni ya wiqaya ikiambatana na fiili katika af'alul khamsa inafaa kuondoshwa kama nilivyosema katika ubeti huu. Unaweza kusema lait mathalan katika fiili unaweza kusema yadribunani, pia unaweza kusema yadribuni, yaqtulunani, pia unasema yaqtuluni. Laisa asema wanunu wiqayatin وقبل النفس مع الفعل التزم نون وقاية وليسي قد نظم. ليسي wakati mwingine inasema laisi, walaitani fasha walaiti nadara. Pia katika laitani utasema laiti, laallani unaweza kusema laalli, inawezekana hivyo, mfahamu. Kwa hiyo inapokuja katika af'alul khamsa unaweza kuondoa. Hiyo ni faida tu kwa wale wenye kusoma nahwu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ni amin, muaminiwa wa aliyeko juu, na ambaye yuko juu ni nani? Allah azza wa jalla. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muaminiwa kwa wahi, amepewa wahi amana atufikishie sisi, na yeye ameufikisha wahi huo. Kadhalika katika faida ambayo amezitaja Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba ala ta'manuni, anasema hii hamza inawezekana ni hamza istifham ya inkar, na la ikawa ni la nafia. Mahali shahidi kwenye darasa yetu, man fi samaa, aliyeko juu. Hadithi ya 10 ambayo vile vile katika kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ni kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema wal arshu fawqa alma'i, arshi iko juu ya maji. Hiyo arshi akbarul makhluqat, kiumbe kikubwa zaidi kuliko viumbe vyote, iko juu ya maji. Ushahidi moja katika ushahidi huo ni hii hadithi tunayoisoma hapa kwamba arshi iko juu ya maji. Ushahidi mwingine ni aya katika Qur'an. Allah tabaraka wa taala amelithibitisha hilo ndani ya Qur'an katika suratu Hud pale aliposema wakana arshuhu ala alma, ikawa arshi yake iko juu ya maji. Kwa hiyo ukisema wakana arshuhu ala alma, inafahamisha kwamba arshi yaelea kama vile meli, yani haraka haraka wafahamu kwamba arshi kumbe yaelea kwenye maji, ndivyo unavyofahamu, sio? Ukisema mwezi uko juu ya bahari, maana yake waelea, sio baharini. La yastalzim dhalika. Kwa sababu gani tukisema hivyo? Kwa sababu arshi ni akbarul makhluqat, ni kiumbe kikubwa zaidi kuliko kitu chochote. Sasa kikubwa chaweza kuingia kwenye kidogo. Kwa hiyo arshi iko juu ya maji, kama vile ambavyo tukisema kwamba mwezi uko juu ya bahari au mwezi uko juu ya dunia, haimaanishi kwamba mwezi umeganda kwenye dunia, mwezi umebebwa na dunia, au jua liko juu ya ardhi, haina maana kwamba jua limebebwa na ardhi. Tukisema mbingu iko juu ya ardhi haina maana kwamba mbingu imebebwa na ardhi, au mbingu iko juu yetu, as-samau fawqana. Tukisema kwamba mbingu iko juu yetu haina maana kwamba sisi tumefanyaje, tumeibeba. Nakuja hapo katika maelezo. Tunasema Mtume SAW salam anasema wal arshu fawqa al-ma'i, arshi iko juu ya nini? Iko juu ya maji. Haina maana kwamba yaelea kama vile jahazi linavyoelea kwenye bahari au kwenye maji. Wallahu fawqa al-arsh, na Allah iko juu ya arsh, na Allah iko juu ya arsh. Kauli hii pia haimaanishi kwamba Allah amebebwa na nini? Na arsh. Mpaka wakakimbilia haraka haraka baadhi ya watu kufanya taatili, wakaanza kutumia akili, wakasema kama Allah iko juu ya arshi basi itakuwa amekaa au amesimama au amelala. Tuambieni iko vipi kwenye arshi? Na je, arshi na ni ukubwa wake, yani Allah amekaa katika arshi imemtosha, au yeye ni mkubwa kuliko arshi? Au kuna lugha kama hizo ambazo hazina nafasi kwa mtu mu'min. Na yote inatokana baada ya kuambiwa kwamba Allah yuko juu ya arshi, ikaja moja kwa moja akili zao na maarifa yao kwamba arshi imembeba Allah na Allah anahitaji arshi. Sisi tunasema Allah yuko juu ya arshi, mustaghnin anil arshi wama dunahu muhitun bikulli shay'in wa fawqa. Allah tabaraka wa taala amejitosha na ardhi na arshi, amejitosheleza na kila kitu, hahitaji kitu. Allah ni ghaniyun anil alamin, amejitosheleza na kila kilimwengu, hahitaji kitu. Kwa hiyo kuwepo kwake juu hakuhitaji kuegemea kwenye arshi, yeye yuko juu, iko juu ya arshi na arshi iko juu ya maji. Wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, na yeye anayajua yale mlionayo. Pamoja na kwamba yuko juu, amejitenga na waja wake, lakini yeye anajua kila kitu kinachojiri chini ya ardhi ya saba, ndani ya udongo huko, na vyote hivi ni viumbe vyake, vinategemea rahma yake na riziki zake. Kuna wadudu ukichimba huko chini, kuna wadudu wanaishi, wote wale wako chini ya uangalizi wa Allah tabaraka wa taala, na wanatarajia rehma yake na riziki yake, na Allah anawapatiliza. Tumefahamu. Hadithun hasan rawahu Abu Dauda wa ghayruhu. Hadithi ni hasan, ameipokea Abu Daudi na wengineo. Kwa hiyo hadithi hii iko wazi. Katika miongoni mwa faida ambazo tunaweza kustafidi kupitia hadithi hizi ni kuwa ni ukubwa wa Allah na inatakiwa watu wamwadhimishe yeye, kwa sababu pamoja na kuwa yuko juu anajua kila kitu katika vile vinavyojiri kwetu sisi. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajitahidi Allah asiwakose katika mambo aliyoyaamrisha na asiwapate katika mambo aliyokataza. Maana watu wawe na ijlali na taadhimu kwa Allah tabaraka wa taala, baada ya kujua yeye anajua kila kitu kinachojiri kwa waja wake. Hadithi nyingine ambayo inatilia nguvu swala hili, hadithi ya 11, fi ithbati aluluwi aidha, katika kuthibitisha kuwa juu kwa Allah vile vile. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam liljariya, nayo ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mjakazi. Jaria ni mtumwa wa kike ambaye yuko duna albulugh, chini ya baligh, twa jaria. Sasa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia jaria, jaria huyu alikuwa ni wa nani? Wa sahaba mmoja akiitwa Muawiya, sio Muawiya bin Abi Sufyan. Kuna Muawiya mwingine akiitwa Muawiya ibn al-Hakam As-Sulami radiyallahu anhuma wa an jamii ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia jaria huyu, aina Allah, yuko wapi Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mjakazi huyu wa kike, mtoto mdogo, yuko wapi Allah? Qalat, yule msichana jaria akasema, fi samaa, Allah yuko juu. Qala man ana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, unajua mimi ni nani? Qalat anta rasulullah. Yule msichana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mjumbe wa Allah. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muawiya ibn al-Hakam ambaye ndiye mwenye mtumwa yule, a'tiqha, mwache huru, fa innaha mu'mina, kwa sababu huyu ni mu'min. Mwache huru kwa sababu huyu ni mu'min. Rawahu Muslim. Hadithi hii ina kisa amekitaja yeye mwenyewe Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Siku moja alimtuma huyu mjakazi, mtumwa wa kike, kwa ajili ya kuchunga mbuzi. Akaenda kuchunga mbuzi wake, amerudi jioni, mbuzi mmoja ameliwa na mbwa mwitu. Mbuzi amekwenda na mbwa mwitu. Alipoelezwa hivyo mwenye mbuzi ambaye ndiye mwenye mtumwa huyo Muawiya bin al-Hakam as-Sulami akakasirika, akampiga yule binti. Baadaye akaona nimefanya makosa, nimefanya makosa. Akafikiria, akaona ngoja nimwache huru. Lakini kabla ya kufanya chochote akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea kisa kwamba mimi nina jaria, nimemtuma sehemu fulani kwa ajili ya kuchunga mbuzi, amerudi mbuzi wamepungua. Huyu binadamu kanipitia mimi nikampiga, lakini nataka kumwacha huru. Je, nimwache huru? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mlete. Kamuite. Akamuita, akaja yule mjakazi jaria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza maswali haya tuliyouliza hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina Allah, yuko wapi Allah? Leo kuna watu wakubwa, watu wazima, wengine waitwa maustadhi. Ukimuuliza aina Allah, atakwambia fi kulli makan. Huyu jaria binti mchunga mbuzi, mtumwa wa kike, aulizwa aina Allah, anasema fi samaa, kwa sababu hakuna nasi hata moja iliyokuja kwamba Allah tabaraka wa taala fi kulli makan. Imekuja fi samaa, ala al-arsh, arrahmanu ala al-arsh istawa thumma istawa ala al-arsh, aamintum man fi samaa. Aya kama hizo zimekuja katika Qur'ani kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Zote hizi nusus zinazoonyesha kwamba Allah yuko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha imani ya binti huyu kwamba ni mu'mina kwa sababu ya kuamini kuwa Allah yuko juu na kwamba yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa sababu hadithi ya 12 na pia ya 13 na kuendelea inazungumzia maudhui nyingine, nayo ni maudhui ya maiyatullah, upamoja wa Allah. Leo tumesoma darasa yetu uluullahi, kuwa juu kwa Allah kwa mujibu wa hadithi. Hadithi inatuthibitishia kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu. Ikiwa Qur'ani haiko wazi katika kulithibitisha hilo, basi sunna iko wazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndiye mfafanuzi wa sunna. Kama Qur'ani iko wazi, imejifafanua yenyewe, yatosha, na sunna itatilia nguvu katika hilo. Sunna na Qur'ani ni vitu viwili visivyoachana. Kwa hiyo lolote lile ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani Ima utapata bayani yake ndani ya Qur'an, ikipatikana khair, au utapata bayani yake kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na bayani ya sunna ni kama bayani ya Qur'an, la farq, kwa sababu yote hayo ni wahi, wahyu min Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Al-adhan
Allahu Akbar, Allah. Tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyo mjakazi kwamba Allah fi sama. Sasa na ikawa ni sharti la imani yake na kuachwa huru huyo mjakazi. Sasa vipi watu wa leo ambao kama ulitolea mfano kama mtu mzima anaitwa shekhe au ustadhi, lakini yeye haamini, sisi tunatakiwa tumzingatie vipi kwamba huyu ni muumini au si?
sio sharti la imani, lakini moja katika sifa za imani. Na mtu anaamini kinyume na hivyo, hukumu yake italingana na sababu iliyopelekea. Kwa nini yeye haamini kwamba Allah yuko juu? Mwingine kama anafanya hivyo inadan wa ta'tilan, takufuru kama walivyokufuru Jahmiya. Na wale ambao kuna ambao wanasema hivyo kwa sababu ya jahlan tashwishan wa talbis, yani mtu kwa sababu ya ujinga na vile vile kwa sababu ya tashwish, talbis alizopata, shubuhat. Aliyebeba shubuhati pia vile vile yu'dhar, anapewa udhuru. Sasa kuna watu wamebebeshwa na shubuhati, zile dhunun, zile hoja zake, zile shubuhati zake, akaona kwamba ni hujja, hujaj, na alikuwa sio hujja. Na hawa ni wengi katika wenye kudai ilmu, na wengine kwa sababu ya ujinga, jahil mahdh, kwa taklidi imempelekea huko. Watu wa sampuli hiyo hawakufurishwi kama vile walivyo Ash'ariyya. Hatujawaona maulama wetu wakiwakufurisha Ash'ira, na wao ni katika wanaosema kwamba Allah yuko kila mahali, kwa sababu Ash'ariyya ni makhanithu al-Mu'tazila, ni watu wanaofuatafuata Mu'tazila kama vile wanawake wa Mu'tazila, hawana kauli mbele ya Mu'tazila. Naam,
Katika kisa hiki cha Jaria, ina maana Muawiya ibn al-Hakam alikuwa amefanya kosa kisheria au yeye tendo alilolifanya ndio aliona kwamba si zuri? Na je, mtu akimwadhibu kama hivyo labda kwa kosa mtumwa wake au mjakazi wake anawajibika kisheria kufanya hivyo? Yaani
la, aljawabu la, kwamba mtu atakapokuwa amempiga mjakazi wake au mke wake au mtoto wake kwa kosa kama hilo, basi atawajibika amwache huru mtumwa. La, yeye mwenyewe katika nafsi yake tukaona kwamba mimi nimefanya makosa, kwa hiyo kosa hili nilifidie kwa kumwacha huru. Maana unaweza kumpiga mtumwa wako kwa haki au bighairi haki. Ikiwa kwa haki ni jambo mahmud, ikiwa hukumu yake inastahili kupigwa, na ikiwa si kwa haki basi utakuwa umemfanyia dhulma, utakuwa umemfanyia dhulma, na kafara yake si kumwacha huru. Kuna mambo yametajwa ni kafara na kafara, lakini si kumpiga mtumwa.
Yani kuna mambo yametajwa kwamba ndani yake ukiyafanya na kafara. Katika hayo iliyotajwa kwamba na kafara, swala kumpiga mtumwa halina kafara, halikutajwa kwamba ni katika hayo, au kumpiga mke. Kwa hiyo min wajhi istihsan, ina maana kwamba mtu anapofanya ovu vizuri afuatishie jema, kama ilivyokuja katika hadithi, wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, lifuatishie ovu jema, fuatishie kwenye ovu jambo jema, lile jema itafuta ovu. Aqimi salata tarafai nahar wa zulafan min al-layl inna alhasanata au inna alhasanati, watu nahu inna alhasanati, kwa sababu ni muannath, jamu muannath salim, inasibishwa kwa kasra. Wa inna alhasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin, Surah Hud, sio? Aya hii iliteremka kwa ajili ya sahaba mmoja na kisa chake. Alifanyaje yule sahaba? Alipita huko sokoni, akamwona mwanamke, akamtazama, akampenda, nafsi yake ikawa imevutika na yule mwanamke, akafanya namna kile mpaka akaenda akambusu. Sasa alipotoka pale, nafsi yake ikawa imemsuta, akaona nimefanya makosa. Shetani anamchezea mtu wakati mwingine. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimefanya dhambi mimi, nimefanya dhambi. Sasa mimi nifanyeje? Nimefanya kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha, ikaja aya hii kwamba afanye mema, aswali, kwa sababu mema yanaondosha maovu. Aqimi salata tarafai llaili wa zulafan minan nahar inna alhasanati yudhhibna as-sayyi'at. Akasema, afiya khasa ya Rasulullah, aya hii ni husu mimi tu? Akamwambia hapana, ni kwa watu wote. Aya hiyo unaweza kuitumia murjia, sio? Mimi nitafanya hili alafu nitafanya hivi, nitafanya hiki alafu nitafanya hivi. Lakini aya pia vile vile inaonyesha kwamba lile alilofanya si katika kabairu dhunub, ni katika saghairu dhunub. Na saghairu dhunub, madhambi madogo yanaondoka kwa amali njema. Halafu pia masahaba pamoja na maovu ambayo yanatajwa yananasibishwa na wao, fasayiatuhum maghmuratun fi bahri hasanatihim, hata yale mabaya yao waliokuwa wakiyafanya yamemezwa na bahari ya wema wao. Kwa mtu anapokuwa amekithirisha wema ni sababu ya kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Tulikuwa tunazungumzia swala la mtu anapofanya jambo ovu anatakiwa alifuatishie jema, na kama ni katika yale ambayo ni wajibu juu yake kufanya tauba, basi mtu afanye tauba. Kwa hiyo Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu katika aliyofanya alifanya makosa, na akaona kwamba makosa yale kuyaondosha ni kufanya kheri, na miongoni mwa kheri ni kuwacha huru watumwa. Fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Katika mambo mazuri ni fakku raqaba, kumwacha huru mtumwa, au kumlisha maskini, au it'amun, au kulisha siku yenye njaa, au it'amun fi yawmin. Asa masghaba maana yake nini? Masghaba ni siku ya ukame, njaa kweli kweli, ukamlisha mtu chakula, yatima mwenye udugu, au maskini mkiwa. Matraba Mwenye ukiwa, hana ndugu, maskini, alafu hana ndugu, hana mtu wa kumsaidia. Hiyo ndio kukivuka kizingiti kizito. Swali jingine kama lipo, naona nimerefusha jawabu. Naam,
Na hii hadithi inasema al-arshu fawqa al-ma, kwamba sisi tunafahamu kwamba Janna ya Firdaus sakafu yake ni Arshu Rahman. Ndio kuna ufafanuzi hivi.
ndio hivyo hivyo, Jannatul Firdaus, sakafu ya Jannatul Firdaus ni arsh. Sitashika na hilo hilo kwamba sakafu yake ni arsh, na arshi fawqa alma. Kuna mushkil au na maji yatamwagikia watu? Sisi tunaamini hivyo kwamba al-arshu fawqa alma wa jannatul firdausi saqfuhu au saqfuha arshu rahman. Tuamini hivyo hivyo, Allah ndiye anayejua hakika yake na siri yake ilivyo ndani. Naam,
Na baadhi ya maneno nilikuwa niliona kwenye kitabu kidogo hivi ambacho kwa kimeandikwa kama aina ya mjadala hivi baina ya Mkristo na Muislamu. Sasa huyo Muislamu aliuliza swali kwamba Allah tabaraka wa taala aliumba mbingu na ardhi na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Sasa katika kujibu Muislamu anasema kwamba ndio ilikuwa juu ya maji, lakini sasa yale maji yalikuwa kama aina ya sio maji ambayo tunayajua, maji ambayo katika aina ya unyevu unyevu hivi. Sasa naulizia kwamba
kajuaje?
naam.
Yeye kajuaje hivyo kama ni mwenyewe wenyewe? Na kila kitu katika dalili, mtu akiseme katika mambo ya ghaib ila kwa dalili. Mimi sina ushahidi juu ya hilo. Na yeye kama maadamu yeye ndo kasema, mtu yote kana alikuwa tu dalili kwamba hoja ni hii, kwamba ilikuwa mradi wa maji ni unyevunyevu. Anataka kukubali nini na kukataa nini? Kwa maneno haya alikuwa anakwepa nini? Au hujui? Naam. Naona swali kama unataka kutoka. Naam.
Kuna baadhi ya watu wanafanya adhkari kama hizi kwa wagonjwa.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wanafanya adhkari hizi, yaani wanampigia ruqya kwa wagonjwa, wanamgusa wale wagonjwa kama kichwani. Kichwani
Kumshika mgonjwa imethibiti? Kumshika mgonjwa imethibiti? Wakati wa kumsomea ruqya imethibiti? Jamani, mbona mko kimya? Nyinyi mnawasalimia wagonjwa kila siku. Nani ana hoja? Imethibiti haijethibiti? Kumwekea mkono mgonjwa mahali anapoumwa ukamwombea ruqya, ukamwombea dua, imethibiti? Ha? Na? Eh? Mbona msemi mkasikika jamani? Mnaogopa nini?
Kidogo tulihifadhi hadithi hiyo, lakini
Mbona mjiamini bwana? Na ndio kusema Abu Rahma.
Kumbuka kwamba
Hadithi imethibiti. Ni hadithi gani ile? Iko hadithi imethibiti. Hadithi gani?
Kuna ile labda yule mtu ambaye alikuwa anaumwa, Mtume akamshika mkono akasema bismillah bismillah, a'udhu billahi min sharri ma ajidu wa uhadhir.
Min sharri ma ajidu wa uhadhir. Imethibiti. Abu Zubair wasemaje? Eti ni hadithi gani? Kuthibiti zimethibiti hadithi zaidi ya moja. Wasemaje? Na
Hadithi ulizosoma hizi.
Unajua tatizo ni kuistihdharu nas wakati wa istishhad, istidlal, kuileta nasi wakati wa kutakiwa ulete shahidi, ndio kwenye matatizo. Lakini najua watu wengi wanajua kwamba hadithi zimethibiti, hadithi ziko zimethibiti, kwa tutosheke na hilo tu. Naam,
Naulizia hapa wa amruka fi samai, amri ya Mwenyezi Mungu ni moja au ziko nyingi nyingi?
kwani amri ni nini?
Amri ni mfano kuamrisha jambo kutokea, kuamrisha jambo kutokea.
Ndio amri kwa lugha gani?
Kiswahili
Kwa Kiarabu?
Kiarabu sifahamu.
Sasa hili neno la Kiarabu la Kiswahili la Kiswahili. Eti amri jamani, iko moja au ziko nyingi? Ataa amrullah, imekuja amri ya Allah. Hapa amri moja nyingi. Nini mradi wa amri? Ala lahu alkhalqu wal amru, ni yake yeye khalqi na yake yeye amri. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kun fayakun. Allah tabaraka wa taala ni vyake yeye viumbe na ni yake yeye amri. Amri ni moja nyingi. Allah ana viumbe na ana amri, na Qur'ani ni katika amri yake. Amri ni nyingi moja. Nauliza swali sasa, narudisha swali kwenu kwa mujibu wa nusus zilizokuja, amri ni nyingi au ni moja? Ikiwa amri kwa maana inayozungumza ile kwa Kiswahili, amri ya kuamrisha jambo, kama ikiwa ni moja, ukiambiwa aqimu sala, ndio hiyo hiyo maana yake wa atu zaka, au ni vitu vile tofauti? Kwa hiyo itakuwa ni mbili au moja? Mbili au moja. Je, wa atiu Allah ndio ile ile? Kwa hiyo itakuwa ngapi? Tatu. Kwa ni nyingi au moja? Mimi kwa labda sijaelewa maana ya swali lako.
Kama ziko nyingi, mbona hapo ala lahul khalq wal amru hajazungumza wal awamir?
Hiyo sio tatizo. Sio tatizo. Kwa sababu pia ukitazama ile neno ila nyuma, maana umetia mushkeli katika masala ya amri, lakini khalqi hujatia mushkeli. Mbona kana khalqi ni moja? Allah ni vyake viumbe na yake amri. Khalq maana yake nini?
Uumbaji.
Uumbaji, lakini hapa imekusudiwa viumbe. Kwa hiyo tunasema jami'ul khalq, viumbe wote. Al-khalq maana yake ni viumbe. Khalaqa al-khalqa, ameumba viumbe. Kwa hiyo inakuja kwa mufrad kama hivyo, inakuja kwa jamu, khalaqa al-khalaiq. Na maneno kama hayo, rahma, rahmatullah, rehma ya Allah iko moja, ziko nyingi. Na neematuhu, neema zake, neema ya Allah ni moja, nyingi. Sasa neno mufrad wakati mwingine likiwa limetiwa alifu na lamu, lamu mara nyingi inakuwa ni lamu ya istighraq aljinsi, na meza ile jinsi yote, kwa sababu neno lenyewe limekuja kwa maana ya jinsi fulani. Na mara nyingine linapokuja mufrad likadhifishwa, limeegemezwa mahali, amruka kadha, rahmatuka kadha, inafidisha kuenea pia vile vile. Kwa hiyo kama neno amri itakuwa na ishkali, basi neno khalqi pia itakuwa na ishkali. Kwa hiyo usipate mushkil kuhusu neno amri. Amri ikija kwa maana amri, kwa maana ya amri kinyume cha katazo, basi amri za Allah ni nyingi sana. Na kama ikiwa amri kwa maana ya amri kwa maana ya amri, kwa amri kwa maana ya jambo, kwamba yeye ndiye mwenye jambo, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu neno amri maana yake pia ni jambo, sio?
Jambo lake Allah tabaraka wa taala. Amru lkhalq, jambo la viumbe pia si moja, sio mambo yako mengi. Na Allah tabaraka wa taala ndiyo yudabbiru al-amra, ndiye anaendesha mambo. Pia imekuja kwa nini? Kwa mufrad, yudabbiru al-amra, anaendesha jambo, yani mambo, anakusudia mambo anaendesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi ni kwamba katika lugha ya Kiarabu neno linapokuja kwa mufrad lakini likikusudiwa kuenea, basi inakuwa alifu na lamu. Nadhani ya ishkali imeondoka. Darasa yetu imeeleweka. Kwenye darasa kuna ishkali? Kuna mushkili wote kwenye darasa kuhusu uluullah, kwamba Allah yuko juu? Basi hadithi hizo mzizingatie, mzifahamu maana yake, na hiyo ndio kheri kwenu nyinyi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.